2016 majira ya saa 8:20 mchana huko maeneo ya Mbezi kwa Yusufu Makondeni, kikosi maalum cha kupambana na ujambazi wa kutumia silaha cha polisi kanda maalum Dar es Salaam kilifanikiwa kuwaua majambazi sita baada ya majibizano ya risasi ana kwa ana. Hii ilitokana na polisi kupata taarifa kutoka kwa raia mwema kuwa kuna kikundi cha watu wakiwa na silaha wamejipanga kufanya tukio la ujambazi kwa kutumia silaha kutoka kwa mfanyabiashara aliyekuwa akitoka benki ya DTB Diamond Trust Bank tawi la Nyerere Road, na kwamba angepita katika barabara hiyo akielekea mkoani Morogoro. Baada ya kupata taarifa hizo, polisi waliweka mtego kwa majambazi hao majambazi hao walikuwa wakitumia aina ya gari ya aina ya Toyota Carina yenye namba za usajili T 970 DGZ rangi ya fedha. Walionekana wakiwa wanalifukuzia gari la mfanyabiashara huyo na kulipita kisha kumsimamisha kwa nguvu mfanyabiashara huyo. Majambazi wawili wakiwa na bastola walishuka katika gari hilo. Baada ya majambazi kugundua kuwa wameingia kwenye mtego wa polisi, walianza kufyatua risasi kwa askari wakitumia bastola, na wenzao waliokuwa wamejaa kwenye gari yao walianza kutoka huku wakifyatua risasi ovyo wakiwaelekezea kwa askari. Askari wakajibu mashambulizi na kufanikiwa kuwaua majambazi hao, na baada ya upekuzi zilipatikana bastola mbili, moja ya kijeshi aina ya Chinese ikiwa na risasi moja ndani na magazine, na nyingine aina ya Browning ikiwa imefutwa namba zake na maganda sita ya risasi yaliyokotwa katika eneo hilo la tukio. Miili ya majambazi hao imehifadhiwa Hospitali ya Taifa Muhimbili na upelelezi ili kubaini mtandao mzima na kusambaratisha majambazi hao unaendelea. Katika tukio lingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam mnamo tarehe 17 mwezi wa 10 2016 saa 2 kamili usiku huko maeneo ya Tegeta Masaiti mkoa wa Kinondoni, majambazi watatu wakiwa wamepakizana kwenye pikipiki moja aina ya Falcon namba MC 370 BEY wakiwa na bunduki aina ya shotgun iliyokatwa mtutu wakitaka, walivamia duka la Abdalla Juma miaka 46 mkazi wa Tegeta na kupora pesa za mauzo na kuiba vocha za mitandao mbalimbali ambazo thamani yake bado haijafahamika na kutoweka. Polisi baada ya kupata taarifa waliwafukuza majambazi hao. Majambazi hao walipoona wanakaribiwa na askari walitupa begi walilokuwa nalo na kutelekeza pikipiki yao kisha kukimbilia kwa miguu. Baada ya askari kulipekua begi hilo walifanikiwa kupata silaha aina ya shotgun. Aidha, wananchi wenye hasira kali nao waliwakimbiza majambazi hao na kufanikiwa kumuua jambazi mmoja, huku wengine walifanikiwa kutorokea sehemu isiyojulikana. Polisi wafanya juhudi za kufuatilia majambazi hao waliotoroka ili kuweza kuwapata na kusambaratisha mtandao wao. Kupatikana kwa watuhumiwa wengine wawili wa matukio ya unyang'anyi kwa kutumia nguvu. Walipatikana watuhumiwa wawili wa unyang'anyi kwa kutumia nguvu na pikipiki moja na funguo 75 za bandia. Tarehe 4 mwezi wa 10 2016 saa 6 usiku, polisi wa kikosi maalum cha kupambana na uhalifu kanda maalum ya Dar es Salaam walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Ali Sano Makwega miaka 53 mkazi wa Tandika na Fabian Sano Grayson miaka 39 mkazi wa Yombo wakiwa na pikipiki namba MC 292 AMD Boxer nyekundu wanaoitumia kufanya uhalifu wakiwa na funguo 75 za bandia wanazotumia katika uvunjaji wa majumba mbalimbali ya biashara na nyumba za kulala wageni, maghala kuhifadhia bidhaa mbalimbali na maduka. Baada ya watuhumiwa hao kuhojiwa, walikiri kuhusika na matukio mbalimbali ya uvunjaji wa maghala na kuiba katika mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma.
Watuhumiwa wanashikiliwa kwa mahojiano, upelelezi utakapokamilika watapelekwa au watafikishwa mahakamani. Na tukio lingine ambalo tulitaka tuwashirikishe ni kukamatwa kwa miundombinu ya shirika la umeme TANESCO yenye thamani ya shilingi milioni 61. Tarehe 18 mwezi wa 10 2016 jioni huko maeneo ya Salasala, mkoa wa kipolisi Kinondoni, polisi wakishirikiana na kikosi kazi cha kuzuia uharibifu wa miundombinu ya shirika la umeme la TANESCO ilipata taarifa kutoka kwa raia mwema kuwa kuna watu wanaohujumu miundombinu ya TANESCO. Kikosi kazi walifika eneo hilo katika nyumba ya Bwana Wilfred Sano Baruti, miaka 45, mkazi wa Makumbusho, na kufanya upekuzi katika nyumba hiyo ambapo vilipatikana vifaa mbalimbali, yani line materials, ambavyo hutumika kwa ajili ya kuunganisha umeme kampuni ya TANESCO. Pia polisi walikwenda katika nyumba nyingine mali ya Beatrice daughter of Emmanuel, miaka 42, mkazi wa Salasala Mabanda Mengi, ambako walifanya upekuzi na kufanikiwa kukamata vifaa vifuatavyo: nyaya aina ya drums 2, lola ya nyaya aina AICC ya umeme wa milimita 50 ambazo hutumika na TANESCO kituo cha Kilimahewa huko Kawe wilayani Kinondoni. Thamani ya vifaa hivyo inakadiriwa kuwa ni shilingi milioni 61. Watuhumiwa wawili wanashikiliwa kwa mahojiano na upelelezi utakapokamilika watafikishwa vyombo katika mahakamani ili kuweza kuchukuliwa hatua zao za kisheria. Hizi ndio zile ambazo zilipatikana kwenye mpambano wa majambazi wale waliouawa sita. Hizi ni bastola, hii hapa ni aina ya Chinese, hii hapa ni ya gold. Wale majambazi walikuwa na silaha hizi. Baada ya mapambano hayo silaha zikawa zimepatikana. Ndio ile shotgun iliyokatwa mkuki. Hii ndio ilipatikana kule Tegeta Masaiti. Ya wale majambazi ambao waliweza kupora kwenye duka la mfanyabiashara wakakimbia baada ya kufukuzwa na polisi, wakapatikana na wakatupa ile.